Si marriages zote zinatakanga maombi, si marriages zote zinataka restoration. Marriages zingine wacha watu waachane. For me, I support marriage 100%. But ikifika place mko karibu kuuana na stress, wacha watu waachane. Unastukia mwanaume ameoa bibi, bibi ameshika mimba ya nje, but society inakwambia huwezi tupa bibi yako wa kwanza kwa sababu ni yeye ako na nyota yako. To hell with that. Tuongee ukweli. Unastukia mwanaume na yeye kuna place amesema amepata peace, amepata mtu wake na anasema I think huku ndio napata peace, but hawezi acha bibi yake ya move on just because anataka ku please the society. To hell with that. Wacha tuambiane ukweli. Unaona hiyo advice uko nayo unapea watu ya kupotezana, wewe ngojea upee mtoto wako. Wacheni kuwa hypocrite. Saa zingine unastukia mpaka pastors wanaharibu boma za watu. Unastukia mpaka pastor ndiye amekunyang'anya bibi. Unastukia pastors siku hizi, hata mimi nashangaa ni Bible gani watu wanasoma, kwa sababu unastukia hata makanisa mingi wanasupport second wives. As in, mi sijui, for me najua kulingana na Bible mwanaume anastahili kukaa na mwanamke mmoja, na ikifika place mko kwa marriage, mlioana kwa kanisa, ikifika place kuna mwingine amecheat, mnastahili muachane, kwa sababu Bible imesema infidelity ndio inafanyanga watu watengane wenye walio pamoja. Hiyo ni Bible imesema, lakini saa hii sijui wengine wanasoma wapi. Unastukia mpaka mapasta wameshikana, wamepeleka mwanaume aende akapeleke dowry kwa mwanamke mwingine, second wife. Sasa unastukia kanisa zenye tulikuwa tunaamini sana, walikuwa wanafanya mpaka research, wanajua uko na mabibi wangapi, ungekubaliwa ufanye harusi uoe bibi wa pili. Unastukia kanisa zinakubali mtu aoe bibi wa pili. Saa hii hakuna role model. Ikikamu ni kwa marriage hakuna role model. Esther Migwi msema ukweli, mimi si hypocrite, naambianga watu ukweli. Kuna hii trend yenye iko ya mwanaume na mwanamke, kuna ile couple ina shida ikitrend all over. For me, nikiangalia hizo recording zote, mi naona hao watu wanastahili wa part ways. Na shida iko moja. Ukiangalia huyo mwanaume si ati anapenda bibi yake. Kwa hiyo marriage hakupata peace. Alienda place na akapata peace. Lakini just because kuna brands ana protect, bado lazima anjaribu at least to protect the brands. Unaona hizo brands, watu wanastahili wa kusupport no matter what. Si lazima watu wakwambia ati to be a brand ambassador lazima ukuwe na bwana, ukuwe na bibi, sijui ukuwe na bwana. Unaona vitu kama hizo, watu wanastahili wa adjust. Wachani niwaambie mambo ya mapenzi ama hizo cultures iliisha. Sasa hii ukiangalia hata maGen Z hawana feelings. Na wachani niwaambie, ukiangalia maGen Z na millennials, millennials wengi walioana juu waliwekana mimba, si ati hata mtu alikuwa anajua taste yake. So unaona zile vitu zina happen zilikuwa zi happen kwa sababu hakuna mtu ana controlling ile mambo ina happen. Saa zingine unastukia mtu akisema, "Hey, huyo mwanaume alinioa nikiwa mdogo, ni yeye ameniharibia maisha." That was your destiny. Hakuna mtu anakuanga perfect. Kama ni kwa marriage, no one is perfect na hakuna mtu ana makosa. So wewe mkikosana na mtu wako, si lazima umharibie jina. Mnakosana na bwana, unataka kuprovia watu ni wewe ulikuwa mzuri, yeye alikuwa the bad guy. Mkikosana na bibi unataka kuonyeshana ni yeye alikuwa toxic. Hiyo ni ujinga mko nayo. Destiny ni destiny na hakuna mtu ana control destiny yake. Utasikia kamati ya roho chafu ikisema una encourage watu waachane. Hapana. Instead ya watu wauane na depression. Na unaona mkiachana na mtu muharibie jina. Wachani niwaambie, watu watakushangilia, lakini wacha nikwambie, ile siku huyo mtu anaweza pata depression na chizi, ama ustukia mumeachana na ex wako, umemharibia jina, amepata depression, amejiua. My dear friend, wale watu wanakucelebrate watakuwa wakisema ni wewe umeua mtu wako. Na nimekuja kurealize wale watu wako kwa marriage siku hizi hata hawajui kuna Mungu, kwa sababu zile vitu naona watu wanaanikana online, zile vitu mlifanya kwa kitanda mkiwa mmejificha, mnakuja mnaanikana online. Si lazima muachane na mtu uprovie society ulikuwa the good person. Si lazima uprovie watu anything. Watu wanakaanga wakiachana from the word go, watu walikuwa wanaachana. So naangalia naona watu wanatolerate nonsense zingine kwa marriage. Mwingine niliona akiniambia bibi yake alishika mimba ya mzungu. So obvious juu katoto katatoka kakiwa kamzungu, wakaona lazima watoe hiyo mimba juu mamake alimwambia kwa hii boma bibi wa kwanza atupangui. Jamaa alikuwa ananipigia simu analia, ananiuliza, "Esther, bibi ameshika mimba ya mzungu, Lazima tutoe hii mimba kwa sababu mamangu kwanza hata aliacha, aliniambia shosho yangu aliacha laana, hakuna venye tunaweza achana na huyu mwanamke. Na kwetu ukiacha bibi wa kwanza unaambiwa hauna nyota. Guys, wacha watu waachane na hizo cultures za ufala. To create awareness, marriage inaweza fika place iishe. Wacha kushinda kublame mtu wako juu marriage imeisha. Ukisema ni yeye alikuwa mtu mbaya, ni destiny na ilikuwa i happen. Zile vitu zote huwa zina happen, zilikuwa zi happen no matter what, kwa sababu hakuna mtu control ile mambo ina happen. To create awareness, marriage ni mzuri but both parties lazima wa contribute. If you are not willing to adjust, hiyo haiwezi work. Saa zingine unastukia mtu ako na personality disorder. Ulioa kama mtu kakiwa kazuri, baadaye kamechange, kamekaa kama jambazi. Uliolewa na mwanaume akiwa pastor, ndiye huyo amechange, anachange wanawake kama nguo. Si watu wote waliumbwa watolerate nonsense zingine. Na watu wa mlima, wachani niwaambie kitu moja. Hata si watu wa mlima, wanaume wote wachani niwaambie kitu moja. Si ati watu wanapendana sana, watu wanaogopanga society. Kwa sababu nikiangalia millennials na Gen X, watu wengi wanakaa pamoja juu ya watoto. Ni ukweli ama si ukweli? Fanyeni research, hiyo ni ukweli. Watu wengi wanakaa pamoja juu ya society, na nikiwaambia ukweli mnakasirika. Kwa sababu unaambiwa huwezi tupa bibi wako wa kwanza, ni yeye ako na nyota, huwezi toka kwa bwana, sijui dowry ililipwa, hatuwezi rudisha. Guys, to create awareness. Vitu zingine ni logic. Unaona venye watu wanauana kwa hizi marriages, si lazima watu wakae pamoja unless watu wote wako willing kuongea na waadjust, kwa sababu hakuna mtu perfect. Ikifika place mnaweza ongea, mnegotiate, kila mtu adjust juu ya mwingine, kwa sababu unastukia kuna vitu zina happen na huwezi control. The moment imefika place mwanaume ameoa, wanakuonyesha madharau wakiwa na bibi yake, obviously ina lower your self esteem. Ikifika place unaona huwezi tolerate, jikate. But sometimes inakuwa very hard, especially kama content creators, kama uko na influence, society inakwambia, unajua wewe ni brand ambassador, you are supposed to do this and this to retain hiyo kazi. Watu wafike place wa understand wengine, si ati mtaua mtoto wa wenyewe na stress just because you want to protect your brands. Na mimi hata nashangaa, nani alisema to be a brand ambassador lazima ukuwe na bibi ama ukuwe na bwana? Vitu zingine ni logic. Msiache watu wauane kwa marriages just because of stupid cultures. Unaona kuna cultures zingine zinanyanyasa watu, na ukifika place, na ninawaambia tena, unaona huyo ex wako mumekosana, unamharibia jina online, akazima tu ama kitu imuhappenie, maybe ajitoe uhai. My dear friend, wale watu walikuwa na kucelebrate wataanza kusema ni wewe ulimuua. Kamati ya roho chafu, nikiwaambia ukweli mnakasirika. Guys, nawapenda sana. Naitwa Esther Migwi na mimi najuanga ku create awareness, mimi si hypocrite. Na ninauza mashamba huko kwa Maono Lands Limited. Ukitaka kukuja kununua kaploti huko kwa Maono Lands Limited, tuko na ofisi Thika Town, Victory Plaza, fourth floor, room 409. Guys, nawapenda sana. Thank you very much. Thank you very much. Kama uko hapa na uja subscribe kwa my YouTube channel, guys, subscribe now. Nawapenda sana guys.